Yule ndio ubaya ubwela bwana. Jamaa kashangilia mwenzake sasa hivi. Anamuonea hapo mwenzake.
Eti mwenzake anashangilia, yeye mwenzake. Kabisa. Yesu ameleta upinzani bwana. Analeta upinzani.
Mimi
Tena.
tulia. Tulia. Shachoka huyo. Haendi mbali eh. Safi. Tembea.
Simba shapotea.
Huyo alikuwepo Karabaka.
Ai.
Yaani watoto yani. Mnakosa nyinyi pumzi. Wai mpira huo.
Hiyo.
Akijua tuangalie anakia kaumia.
Eh.
Sema hajafanya na Simba.
Mseme ngoma ndio somo za mtego bwana. Pasi nini?
Pembeni. Hiyo jipo na mtu wake. Ndio naye changamka mpira na slow. Goli. Ah, kitu
Eh! Yesu amekomaa. Nani chini?
Ngoma.
Ngoma zinaingia sasa hivi.
Eh.
Ngoma zinaingia sasa hivi.
Ashapigwa ya kwanza.
Alikuwa njano ya kwanza.
Ngoma hiyo ngoma.
Haraka.
Ngoma.
Nini? Hachezi mechi nini?
Ila mwanzo kakosea. Pale kaacha faulu imetokea pale.
Kwenye ligi. Kwenye ligi inahesabika.
Mechi mbili anakuwa
Lakini refa akamwambia pale
Pale itakuwa faulu mwanzoni pale.
hiyo dakika 8
Pale kwa pale ile ya Kibu.
toka imeenda kuweka
Ya Kibu ile ilikuwa ni faulu kabisa ile pale.
Ipi?
Ya pale ya mwanzo ya
Huyu jamaa huyu mkali sana, sio nani?
Mbona lakini kalipa? Mbona lakini kalipa?
Costa wasipokuwa makini wanaweza wakaumia.
Mpige
Wewe, leta burudani. Wako Kayoko. Kayoko anaruka nao.
Hali zote zinahesabika ujue.
Kwenye ligi zinahesabika.
hapo basi, hao wajue wachezaji wageni hao.
Basi kama wanajua.
Kwani amri yao hiyo mtaka sio?
Hawa piano toto kupata.
Eh.
Sogeza vijana.
Ah. Vijana.
Noma ya Babylon inakuwaje hapa?
Oh.
Ile iko wapi?
Basi yangu.
Hawa wanatumia nguvu Yanga.
Mpira hawana bwana, nguvu
Mbali mwanaume.
hawa nguvu tu ya mpira hawana. Wewe nimekuuliza wanacheza mfumo gani au?
Mungu eh.
Utamlaumu Kayoko.
Eh. Eh, safi ndio.
Anamsindikiza naye, anamsindikiza naye.
Wewe ndio unaingia? Wewe ambie tu, wewe kwa mtu yote tu hapo. Atakusaidia.
Nakwambiaje? Wewe ni goli pabaya sana.
Weka nyeupe huko.
Wewe anazunguka, anazunguka.
Unaona wamekeka hamna goli moja kwa moja.
Wewe walete.
Angemwekea Karabaka. Ila ameshinda.
Alafu kafurahi.
Simba Yanga hao wote ndio wakapiga goli moja tu.
Kafurahi. Simba kafunga kafurahi.
Kweli.
Hapo leo atashinda na atanuna.
Wewe ndio ujiulize, sisi hao ndio tusumbua tumekuwa
Wapiga goli moja eh.
Nakwambiaje, Simba sikashinda.
Ngalo wapiga hata tano.
Simba alifungwa akafurahi.
Eh.
Leo anashinda atanuna.
Sawa kweli.
Eh,
Azam kapiga tano.
goli moja tena.
Yaani wewe unatoka na mpira kuanzia mbali mpaka unaenda kunyang'anywa na mtu kutoka mbali.
Eh, kuna hawajui kama hizi mechi hizi kadi kwenye ligi zinaruhusiwa.
Eh, hiyo kadi. Ah, hata kama wanajua ndio
Hazihusiki. Na baada ya kusababisha
Eh, eh.
Watu wa City.
Mwanamume huyo.
Rudishie kibu pale.
Kibu hapo mpe. Yaani sasa hivi kilichobaki kila mchezaji anacheza kwa nani yake. Kwa kiwango chake.
Yaani Simba imetoka kwenye mfumo kabisa, yani haieleweki nani cha wachezaji yani.
Yaani hawaeleweki hata wacheza mfumo gani.
Eh, yaani wapo tu kila mtu kivyake vyake basi.
Wameshachanganyikiwa
Wanajua wao kuzuia tu basi.
Yaani wanatamani kama mpira uishe.
Kama sio wale sana Yanga.
Unaona? Hawana hata habari.
Twende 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 mbele wewe.
Mwongo wewe.
VIPA nyuma ya VIPA.
Haya.
Hey hey!
Unasikia?
Mwisho hapa.
Unaona mwe?
Kwenye kamera hii.
Gani sasa?
Ndio nani?
Kagoma.
Unasikia?
Eh?
Kagoma
VIPA unaiona?
au nani?
Ndio msajili.
Nyuma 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 eh.
Eh, kijiji kwa
Hiyo sasa nyuma hapo.
Mechi ikiisha, sikiliza. Duse ndani pale tunakujua. Eh, tukuache Segerea ukapande ya Mbezi.
Tena.
Eh, duse duse.
Watu wanaimba vizuri sana tena.
Haya.
Yeye mwenyewe
Ashajiandaa
Ashajiandaa kudondoka toka mapema.
Sasa baadaye watalalamika namna gani penalti.
Kwa huku. Sana mabonge.
Usione anajua sasa hivi uwanjani kwa
Hao wanetu kule kwa mzunguko wa pili.
Ah, shirikisho wote. Kwa hii ndio type ya shirikisho hii.
Bwana bwana.
Bayo bwege.
Wananchi tangazo kuu kwa. Goli, yule jamaa anajua.
Kaenda vizuri.
Mwana tangazo Manula mambo ya nini kunywa. Sio mimi
Mnalalamika nini? Hawa washapigwa tano na Azam.
Hawa mimi nakwambia akipata goli moja tu Simba wanafunga hivi.
Wao vipi?
Eh, watakuwa na ngumu.
Eh, wakipata goli moja tu.
hawezi sasa hapo.
Wao wamepiga tano, sisi tuna ngapi ndio swali kwa. Lakini kumbe hawajui kwamba yani Azam ni klabu bingwa au shirikisho.
Simba washamaliza pointi yao. Simba washamaliza
Eh. Eh. Saizi yako. Sasa mpira
Hizo tano kwenye jezi hadi kwenye jezi.
Mwambie Mo Foundation ile pale tano
Hiyo hapo, hiyo hapo. Hiyo hiyo.
Hamna bwana wewe.
kipo kijanja.
Wewe tano.
Wewe uliona
Ngoja mtoto mtu wa Simba. Ile pale. Watano.
Mkono umekaa hivi, umeona hivi? Hivi,
Hamna bwana wewe.
Sasa unabisha nini wachezaji za Simba ile pale nyuma? Tano, tano ndo waanzilishi wa tano, ngoja nikuoneshe.
Acha.
Kidogo nawe ulikuwa unatoa mapema.
Mbona jamaa mkate pia.
Unajua akipata mpira wanataka counter tu.
Bibi tu ndani kabisa huyu kabisa huyu. Mwangalia tu. Burudani tushaangalia tu. Burudani tushaona pale.
Hii ni dabi wewe.
Hawaji nakwambia. Dabi ya kwanza. Sasa mtani. Sinakuonyesha jezi yao wenyewe kwenye app yao.
Wapi hebu tuzione.
Naambia jezi ya Simba ina kiganja nyuma kidole vitano hapo. Eti namuonesha hapo hapo hata.
Offside huko bwana.
Si vidole vitano.
Nani?
1 2 3 1 2 3 4.
Alikuwa.
Ni hivi kimoja si hapa kiganja si kama hivi.
Hiyo hapa.
Unaona
Tanzania pazuri.
Mchezaji wake wa rais ni sio.
kama hiyo.
Hamna sasa.
Goli hilo.
Angalia yule.
Sasa kwa kimbia kule kwenda.
Yaani Simba anavyoshiriki utafikiri kwa serious hiyo.
Eh?
Ila akifika pale ni mavi mitupu.
Hata hivi akataka kuua. Kiwanda cha mawigi.
Nenda usitoke mpira mnashambuliwa huko gani wewe.
Kama wao
Cheza mpira wewe.
wote amekuja mkwala.
Piga na kibao.
Hamza mrefu sana.
Wewe kupiga mwevu hapo.
Wanao.
Shida yetu Simba si iko hapo hiyo shida yetu. Hapo tu kuna shida sisi Simba.
Kisha nyuma.
Hatuna yani hapa hatuna watu wenye akili yani hapa ndani. Nini hapa kwenye D hapa.
Umaliziaje?
Kwenye D pale. Yaani angebaki Chama wetu pale, angesimama pale. Ingekuwa raha sana.
Ila mawasiliano wengi kwenye
Mimi nilichoumia ni swala la mkataba. Wewe unamnyima mkataba Chama, unaenda kumpa mkataba Kibu Denis kweli?
kijana.
Ah, wewe bwana, kuna maamuzi.
Chama hawajamnyima bwana.
Kibenesi
Chama hawajamnyima mkataba.
kumtoka nje ya nchi, mambo mawili kama kwa nje ya nchi.
Yeye mwenyewe Chama kwa kutaka mwenyewe.
Kama kwa kazi kwa kama mkataba
Unakokota mpira unapeleka wapi?
hiyo watakiwa kuchukua wote wapeleke kiwanda cha mfano mimi kutuambia kwenye kiwanda cha mawigi hapo ambia wakate nywele. Basi.
Hawa wachezaji kuacha mambo kwa Simba wanacheza mpira. Hawa mambo ya mpira.
Uwanja mkubwa.
Na mambo yake ya hesabu. Ndio hapo kutetea kule.
Naye unamweza wewe. Sasa nini?
Inaonekana kabisa safi.
Pima umri, pima umri, pima umri.
Safi geuze.
Sasa
Kamushika, kamvuta.
Wala hajamkuta bwana, akateleza kwenye yale manyasi.
sisi hujaona amna ujue mbali huko. Mbali ujue huko. Pale ameona ni maana kwa muona. Kama ingekuwa hajagusa yule hata nini hata mwenyewe angelalamika kwa mchezaji. Kamgonga wale kiufundi. Ndio maana hata mwenyewe analalamika.
Haya hapo. Hapo mtu anayepiga na kulia anaingiza pale engo ya kushoto kule.
Pale ingekuwa juu kwa pesa wake.
Yaani hizo hapa wenyewe kama
Unajua jibu moja.
Ah, we pale yule mtoto barua kuachi pale.
hata kama masolo pale hapa watu washindi.
Lakini uongozi.
Na ikitokea kapiga moja kwa moja yaani kama gari, yani kama labda atakutoa hapo ndio yenyewe.
Lazima mwalimu mpira anajua, lakini mwalimu kwenye mazoezi.
Sababu lengo pale kipa anapokaa kuruka tu juu. Yaani mpira kama kaukosa huwezi kuingia nyuma. Yaani pale mwenye kupiga kama hivi.
Mwamba.
Angepata goli mechi ya pesa anashinda. Sawazisha tu anashinda.
Simba walivyokuwa wanacheza mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Watatu wanne wote kipa anafanya hivi.
Sasa hivi mipango
Yanga pale ndio kupiga cross
Au?
Wewe sasa hivi wamepata uhai ujue.
Hao ndipo walipo kwa Azam si wanafanya hivi. Mbona anatisha mchezaji?
Unafika huko wewe.
Goli.
Twende twende. Sasa hivi wamefunguka ujue.
Wanaingiza majeshi.
Eh?
Wewe Kayoko wewe. Barua pale anafunga. Mashoti.
Sura pasi.
Pasi pasi lakini.
Mzima mzima. Ngoma hana uwezo kwa kupiga ile mpira. Peke yako tembea.
Sasa imesema ndefu sasa.
Tembea mpira uko peke yako unashika beki uko
Amekuwa mzuri sana sema ilikuwa na kasi tu. Lazima mpe mtu pale. Mabeki wenyewe ndio lazima wa Simba.
Mkongo wao unapiga.
Yule ndo alikuwa anaanza hapo Shabalala. Jana.
Huko kipa kaja uvungwa huyu. Mara ya pili.
Yaani kipa kaokoa kupitia makosa ya beki.
Lakini kataka siku ile alikuwa anaweza kupiga. Afanye mambo yale na Baleke.
Acha furahie ile. Akusudi goli kama ile tena watu wanapiga bao. Kipa msenge.
Wanafunga Simba Yanga wanapiga madude kote.
Wale kule wale kama hivyo.
Wachezaji wa Simba waliobaki wa msimu
Jalala
Afanye ngoo.
ulioisha hapo ndani yuko Barua.
hawafanyi ujinga huo.
Alikuwa anaanza kabisa kipa Shabalala.
Shabalala alikuwa anaanza, huyu nani alikuwa anaanza, huyu nani Ngoma. Katika kikosi kikundi chako ndani wako wawili, Shabalala na Ngoma. Na Chemalon wako watatu.
Ndio usajili wa bilioni 7. Usajili wa bilioni 7 huu. Jomba. Ndio usajili wa bilioni 7 huu.
Ile zingine anaongezea.
Kicha sasa alichoenda nacho hicho.
Ase.
Inaonekana mtembee katikati.
Tuagiri tukatwambia mwaka tulifanya usajili mkubwa bilioni 7 siku ya pili. KMC wananaibu.
Lazima ucheze lako.
Wacheni wametu kwa
Mimi nakwambiaje Gamondi mimi katikati angalie. Angalie kwa
Barua sana huyo. Barua anafunga.
Anapiga mwenyewe.
Umeona?
Alikuwa anafunga mwenyewe kwa sababu kule kulikuwa mna
Ingia ndani pale maliza.
Unaona goli kama ile Ethiopia alishinda. Pale pale kipa alipo.
Anapiga pale pale.
Pale mfuate.
Kuna kosa ya juu. Unaona anapiga pale juu.
Umeona?
Roho safi, nyosha, nyosha mguu. Nyosha mguu wewe.
Mwenyewe alishakoka.